Kama umande litokapo jua, yapita kama kivuli jua lituapo. Mimi ni msafiri duniani hapa. Nikiwa nayo mali bila Yesu bure, heshima madaraka bila Yesu bure, mauti yaningoja kama vile mamba awindavyo mawindo katika bahari.
Shalom, shalom, na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema ambao pia tunazidi kujifunza maandiko matakatifu, tuweze kuwa watu watakatifu mbele za Bwana Mungu aliye hai. Kwa hiyo mahali ulipo, nataka uwe makini. Nataka uwe makini, nisikilize kimakini na uamini maneno nikwambiayo. Maana maneno hayo ndiyo uzima wa milele. Maana ayaamini, ayasikiaye na kuyaamini amepita toka mautini mpaka uzima wa milele. Haleluya. Amri za Bwana Yesu Kristo ni uzima wa milele. Haleluya. Amri za Bwana ni uzima, ni uzima wa milele. Amri za Bwana Yesu ni uzima, ni uzima wa milele. Amri ya Bwana ni uzima, ni uzima wa milele. Amri ya Bwana Yesu ni uzima, ni uzima wa milele. Amri ya Bwana ni uzima, ni uzima wa milele. Amri ya Bwana Yesu ni uzima, ni uzima wa milele. Amri ya Mungu ni uzima, ni uzima wa milele. Amri ya Bwana Yesu ni uzima, ni uzima wa milele. Amri ya Yesu ni uzima, ni uzima wa milele. Amri ya Bwana Yesu ni uzima, ni uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Apewe sifa Mwokozi. Amri za Bwana Yesu ni uzima na tena ni uzima wa milele. Kwa hiyo kama kuna kitu kinakupa uzima wa milele ni amri za Kristo Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Nataka niwafundishe somo ngumu leo. Somo la leo linasema Yesu Kristo si Mungu. Yesu Kristo si Mungu. Jesus is not God. Sasa watu wanaanza kunja sura, tulisema huyu ni mpinga Kristo. Sasa ona. Ni sawa, wapinga Kristo watatupwa jehanamu wote. Wote. Kila mtu aliyempinga Kristo hawezi akaona ufalme wa mbinguni. Watatupwa jehanamu wote. Kwa hiyo subiri nitupwe jehanamu. Subiri niingie katika moto wa milele kati ya mimi na wewe. Yesu Kristo si Mungu. Nitakuuliza swali moja unijibu. Maandiko yanasema Mungu hana baba, Mungu hana mama. Yesu Kristo alikuwa na mama, Bikira Mariamu. What can you say? Maandiko yanasema, mtu ambaye mmezaliwa ndani ya tumbo moja anaitwa ndugu. Maandiko yanasema Mungu hana ndugu, ana dada. Mungu hana mama, Mungu hana baba. Yesu Kristo alikuwa na mama, alikuwa na ndugu akina Yuda. Haleluya. Sasa nitakufundisha kimakini. Hii ndo ilifanya theolojia wakaanza kuleta Mungu watatu, kwamba Yesu Kristo ni mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu, kuna Mungu Baba. There is nothing like that. Hakuna kitu kama hicho. Kama unaabudu hivyo utashuka kuzimu ya moto. Sikiliza kimakini. Maandiko haya naposema Yesu Kristo si Mungu, naweza nikathibitisha kweli. Si unaona kuthibitisha kwamba Yesu Kristo ana mama, Mungu ana mama. Haleluya. Alafu Mungu alisema, Isaya na tabia anasema mimi ni Mungu, hapana mwingine kando yangu.
Mimi ni Mungu, hapana mwingine kando yangu. Maandiko anasema hivyo, mimi ni Mungu niliyekufinyanga. Ni ya Isaya, kitabu cha Isaya, unabii wa Isaya. Mimi ni Mungu, hapana mwingine kando yangu. Lakini Stefano anasema namuona Yesu Kristo amekaa kando ya kiti ya mkono wa Baba, amekaa mkono wa kuume wa Baba. Yaani maana ya kwanza inaweza kuwa tafsiri tu ya hapa tu kwamba Yesu Kristo yupo mkono wa kuume, na sio Stefano peke yake. Tunamuona paka Zakaria, nabii Zakaria, Zakaria 11, 4 verse 11 anasema naliona miungu wawili, wana wawili wamesimama upande wa kushoto na wa kulia wa kinara cha taa. Wana wawili wa Mungu, yani wale miungu wawili. Haya, sikiliza kimakini. Na najua somo linaanza sasa kukuchanganya. I want to scare the devil who are watching. I know the devil has sent. Sasa nataka niwascare. I know the devil is already worried. Sasa kama Isaya anasema Mungu hana mwingine kando yake, Stefano anamuona mwingine kando yake. Haleluya, haleluya. Anaona mkono wa kuume. Mtu anaweza tafsiri akasema mkono wa kuume ni mamlaka ya Baba. Mamlaka ya Baba. Ni kweli ni mamlaka. Nilimuona amekaa mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Inamaanisha kiti cha enzi kina nini kwanza? Kwanza hiyo tafsiri ni uongo ya kwamba ni mkono wa kuume ni nguvu za Baba. Nguvu za Baba, wakati kuna kiti cha Baba kinaonekana alafu yeye anaonekana. Haleluya. Sasa sikiliza kimakini, naona unachanganyikiwa, ila tutajifunza polepole na utapata kuelewa. Mungu ni nani? Mungu ni roho. Si maandiko anasema kwenye Yohana 4:24 kwamba Mungu ni roho. Roho, si unajua spirit? Spirit haionekani. Roho haionekani, kumaanisha Mungu hawezi akaonekana hivi. Unaona hii macho yangu hii na paka yako haiwezi ikamuona Mungu. Hapo tunaelewana, haiwezi ikamuona. Haiwezi ikamuona Mungu. Ndio maana angalia kitabu kile cha Elisha na mjakazi wake. Sijui alikuwa anaitwaje huyo mjakazi. Elisha akasema, Bwana, mfumbue macho huyo apate kutazama. Ndiye akafumbuliwa na akaona yale magari ya moto yaliyozunguka mlima ambako waliishi. Lakini kabla ya hapo alikuwa ameona adui, yani nchi za karibu, alikuwa ameona magari yao na farasi, kwa sababu zilikuwa za flesh, zilikuwa za macho hii, naona ndo wale majeshi ya Syria wanakuja. Lakini haya ya mbinguni hakuyaona, maana ni majeshi ya Mungu, ni majeshi ya rohoni. Kwa hiyo wewe Mkristo, ngoja kwanza nikufundishe kitu hapa kwanza. Wewe ambaye umeokoka, kuna vitu vinavyokuzunguka ambavyo hauvioni. Kwanza kuna malaika wako. Kila mtu ana malaika wake, na huyo malaika hautawahi jua jina lake hata siku moja, mpaka siku utakayokufa. Ndipo siku ambayo huyo malaika atakutokea, alafu ataanza kukutembeza kila eneo ulioenda. Uko ulienda ba, atakufikisha ba, akwambia tarehe 1 mwezi wa 9 ulikunywa pombe hapa ukalewa. Imeandikwa msinywe pombe. Anakutoa ba. Pengine ulienda kwenye madanguro ukazini na wanawake, anakuleta. Ndio maana Yesu Kristo alikaa duniani for 40 days kabla aende. Hizo 40 days ni confirmation of your sin. Hallelujah, glory. Iko kwa maandiko, nenda kwenye Matendo ya Mitume ukurasa wa kwanza utapata. Ukiwa ulienda kwa nabii wa uongo, huyo malaika atakupaisha paka kwa nabii wa uongo. Anakuambia ndo hapa ulipochukua mafuta ya upako ukajipaka ukakunywa ingine. Anakutoa na kupeleka kwa nabii mwingine, hapa ulinunua vitambaa. Imeandikwa ya kwamba jihadharini na manabii wa uongo. Hiyo ndio hukumu inatembea. Unatolewa hapo, unaenda penye ulifanya kazi, unaambiwa wewe, imeandikwa msio wa fisadi. Wewe hapa ulichukua hongo ya shilingi 500,000. Imeandikwa, ako na kitabu kila siku mpaka tarehe na saa. Ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 7 saa 3:30 na sekunde 5. Accuracy.
Sasa huyo malaika huwa ananena kwa lugha. Huramasika. Ndio maana wasisitizia you must be speaking in tongue for you to enter heaven. Na niliwaeleza how you can speak in tongue, but haikuji tu kama shetani. You must pay for it. Maandiko yakisema tumelipiwa deni la dhambi, inamaanisha yule aliyekusaidia kulipa deni anakudai. Ni kama wewe pengine uko kwenye umekodi nyumba. Kama umekodi nyumba alafu ukawa hawezi kulipa ile nyumba, hawezi ukamlipa mwenye nyumba, mimi rafiki yako nikaja nikakupa shilingi 5,000 nikakulipia, inamaanisha mimi nakudai, lakini mwenye nyumba hakudai wewe. Ndivyo ilivyo. Ndio maana unasikia kwa damu yake tumekombolewa, amelipa deni zetu. Yaani deni la shetani kwa dhambi amelipa. Kwa damu yake unatakaswa, dhambi zinaisha. Lakini kutokea umetakaswa, sasa unaanza kulipa utakatifu, ndio utajinyima mwanangu. I tell you the truth. Wokovu sio kula na kunywa, wokovu sio kula bata, wokovu na gharama zake. Kwa hiyo amekulipia ibilisi. Ukiita saa hii katika damu ya Yeshua wa Nazareth, e Bwana unitakase, utatakaswa, lakini una cha kulipa. Manake hata utende dhambi, hata mtu auwe afanye nini, ana uwezo wa kusamehewa tu na Mungu. Lakini baada ya kusamehewa ndo utaanza kulipia. Utahitajika kuishi maisha ya mili tofauti na hii. Namaanisha maisha ya mbinguni yana favor mwili wa mbinguni, sio huu wetu. Huu wetu ukiishi maisha ya mbinguni kwenye mwili huu ni utumwa. Ndio Paulo akasema mimi ni mtumwa wa Kristo. Ni cult. Kwa hiyo you must join the cult first before entering heaven. I say the truth. Yesu Kristo aliendesha cult. He ran a cult. Ndio maana Paulo anasema sisi ni watumwa, sisi ni watumwa. Lakini they are entering heaven. Sasa hiyo ndio kulipa hilo deni. Kwa hiyo kulipa hilo deni, yani ni kama mili ya mbinguni ndio inafurahia utakatifu, lakini mili yetu haifurahii utakatifu. Ndio maana tamaa za mwili ni mbaya. Sasa ndio maana Biblia ikasema uweni mwili na tamaa zake. Sasa inamaanisha ishi katika mwili huu, lakini usitende yastahilio mwili huu. It is very tricky. Wokovu sio venye mmeambiwa hivyo. Wokovu ni tofauti. Mungu anakudai sana. Wewe ulikuwa na roho mbaya, ulikuwa mwenye hasira, mwenye roho mbaya, msherati, ulikuwa mtu asiyeamini, ulikuwa mwizi, ulikuwa unavaa vibaya. Sasa sikiliza kimakini, Mungu anakusaidia, unaacha usherati. Sasa unakuwa mtumwa wa uaminifu. Mwili huu haupendi uaminifu, lakini unapaswa kuutenda kwa kulazimisha. Listen, ulikuwa na hasira. Opposite ya hasira ni mwepesi wa kusamehe. Mtu mwenye hasira ni mgumu wa kusamehe, lakini mtu ambaye si mwepesi wa hasira ni mwingi wa rehema. Ndio maana Mungu ni mwepesi wa, ni mwingi, si mwepesi wa hasira, akawa mwingi wa rehema. Kwa hiyo pia wewe unapaswa uwe si mwepesi wa hasira, uwe mwingi wa rehema. You see? Na Mungu ni roho mbinguni kwa hiyo maisha. Ndio maana nakwambia hukumu ya jehanamu inaanzia hapa. Ndio maana watu wanaumia na magonjwa hapa hapa hapa. Na pia maisha ya utakatifu wa mbinguni yanaanzia hapa. Kwa hiyo usitarajie kwamba hapa unatenda dhambi ati nitakwenda kwenye mbingu kusikokuwa na dhambi. Wewe utatupwa jehanamu. You are lying to yourself. Listen to me carefully, my daughter. Ni hivi ilivyo. Kwa hiyo unadaiwa deni. Kama ulikuwa huna upendo, ukaita Bwana Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, unitakase, sina upendo moyoni mwangu, sina upendo moyoni mwangu.
Kwa hiyo unaondolewa hiyo kukosa upendo, lakini sasa kukuwa na upendo unatafuta mwenyewe. Haleluya, glory. Hasa jiulizeni, hii njia ni njia ya aina gani? Ni ya kujikana, sio njia ya ulimwengu, sio njia ya simba wala mnyama yoyote, bali ni ya wale waonekanao wa shamba na wapuuzi, ndo wataipita njia ya Yerusalemu mpya. Horabasikaramandresai. Pengine ulikuwa hauombi, unamwambia e Bwana Yeshua. Jina ni Yeshua, natumia Yesu kuwamaanishia kwamba Yesu ni jina tu ambalo tumempa Mungu. Ni kama tu jina la Yehova Sihendu, ni kama tu jina la Elishadai. Elishadai ni kama tu Ebeneza. Ebeneza inamaanisha Mungu aliyetushindia, sio jina la Mungu. Jesus is one of the title. Lakini hii specifically ni sisi Gentiles tulimpea. Hizo zingine alikuwa anapewa na Israelites. Lakini sasa sisi Gentile, the first name was Jesus Christ and God was very happy and he decided to use that name. But now amebadilisha, anataka yake mwenyewe ambaye ni Yeshua Hamashia ama Yeshua tu. Mbinguni jina ni moja moja. Mkitaka kujua mmepotea pia, ninyi mnasema Yesu Kristo, lakini mbinguni ni jina moja. Ndio maana huko muona malaika hawananga majina mbili, kwamba Mikaeli Joshua, Gabriel Rafael. Ni Gabriel, Mikael, Uriel, Riel, Sarakael, hiyo tu, Nazael, hiyo tu ni moja moja tu. Do you understand me? Kwa hiyo ikiwa moja moja hivyo, pia mbinguni pia mwana wa Mungu anasema mimi ni chakula kitakatifu kilichotoka mbinguni. Inamaanisha pia yeye jina yake ni moja, sio mbili, ni moja. Kwa hiyo angalia, tujifunze, wachana sasa na malaika. Tunaweza tukasema malaika simuoni, simuoni, I don't see them. Sasa nataka nikuambie kitu nakiona. Unaona hawa wanyama wote ambao unawaona walipewa majina na nani? Adamu. Adamu alikuwa kwenye shamba la Edeni la mbinguni. Listen to me. Shamba la Edeni ilikuwa Yerusalemu mpya, ndio shamba la Edeni. Ni mbingu mpya na nchi mpya ndio ilikuwa shamba la Edeni, akatupwa jehanamu. Hapa duniani ni jehanamu. Mtakuja kusadiki. Ngojeni mtaona ishara na miujiza zitakazotendeka kwenye njia. Ndio maana Mungu hapa analeta mafuriko inaua watu, matetemeko, hamna upendo, kuna kuuana. Yaani maisha ya hapa ni jehanamu. Ndio maana maisha ya hapa ni ya jehanamu. Na mbinguni wanaita hapa mji mkuu wa Sodoma na Misri, na pia mbinguni wanaita dunia ya sasa kwamba ulimwengu wa giza. Kwa nini jehanamu imefunikwa na giza? Ni kwa sababu yani ni ulimwengu wa dhambi. Ndio maana giza limeifunika dunia hii, pia giza linapatikana jehanamu. Inamaanisha sisi tuko eastern part of hell. Ndio maana ukiokoka kuishi utakatifu ni maisha ya kujikana mwenyewe, ni maisha ya kujikana na kubeba msalaba kila siku. Unang'ang'ania utakatifu kila siku. Holiness is employment. Umenisikia vizuri? Holiness is employment. Utakatifu ni kazi, ni kuandikwa kazi. Kila siku unaamka asubuhi ukienda kazi ya utakatifu. Mnanisikia vizuri? Kila siku unaamka asubuhi ukienda kazi ya utakatifu. Yes, listen to me carefully, you will enter the kingdom of heaven. Kila siku. Ndio maana angalieni Biblia iliwaambia nini? Mwana wa Adamu alisema kila atakaye kunifuata ajitwike msalaba wake kila. Sikiliza hapa vizuri. Kila siku, kila siku, kila siku. Inamaanisha mtu yeyote wa kabila haiba yoyote akisema niliokoka 2014, nimeokoka 2025, huyo mtu jehanamu. Maana aliubeba msalaba wake na kumfuata Kristo siku moja. Kwa hiyo aliokoka hiyo siku tu, siku ambayo ilifuata akaanguka, hajaokoka. Ndio maana nawaambia makanisa hayajaokoka. Unabeba kila siku. Ndio nimekuambia uokovu ni kazi. Kuna kazi inaitwa uokovu. Lazima umtumikie mtu anayeitwa uokovu, na uokovu ni Mungu mwenyewe. Mungu ni nani? Mungu ni neno. Ndio maana hapo mwanzo kulikuwa na neno la Mungu, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu. Mungu ni neno. Kwa hiyo lazima umtumikie neno la Mungu, ndo kazi yako ya kwanza, alafu kazi yako ya duniani. Haleluya.
Kazi yako ya kwanza ni neno la Mungu. Kazi yako ya pili ni hii ya duniani. Sitarajii watu waanze kusoma Biblia kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanaomba wamejifungia kwamba ndo wamefunga sasa natoka. Never. Hiyo sio wokovu. Hauishi kwenye mwili wa mbinguni. Kumbuka, mwili huu tunatenda tu mambo mazuri ya ustahilio. Mwili huu kwa mfano ni kufanya kazi, ule uwe vizuri, ukipata kingi wasaidie wenzako, saidia kanisa. Kanisa ambalo lina Roho Mtakatifu litagawanya hizo tena, huyo mhubiri asikuwe na tamaa, litagawanya hizo pesa inavyostahili. Hosana Masia. Maandiko yanaposema wakumbukeni mayatima na wajane, watu ndo wamekuwa hiyo andiko wanakimbia children home. Yatima na mjane wa rohoni ni nani? Hiyo ndo dini nzuri. Utamkumbuka mjane. Sikiliza, Mungu anasema tuseme, kwa nini wewe unaitwa bibi harusi wa mwana kondoo? Kwa nini unaitwa mke wa Mungu? Uwe mwanamume mwanamke, unaitwa mke wa Mungu, mke wa mwana kondoo. Mwana kondoo ni Mungu, kwa sababu wewe ni mwana kondoo, ni mme wako. Kama umeitwa mke mwana kondoo, umeitwa mke wa mwana kondoo, kumaanisha mwana kondoo ni mme wako, si ndio? Mwana kondoo akiwa mme wako, inamaanisha kama hauna mwana kondoo hayuko. Pengine tuseme kwa mfano mwana kondoo amekufa, utaitwaje? Na ulikuwa mke wa mwana kondoo, utaitwa mjane, maana mme wako amekufa. Kwa hiyo kama wewe hujajazwa na Roho Mtakatifu, huna neno la Mungu ndani yako, ni mjane. Oh, masi ni mjane. Maana bibi harusi wa mwana kondoo ni mtu anayeishi maandiko, yaani maandiko ndo mme wako. Mme wako ni command, mme ni mamlaka na utendaji, yaani unatenda kulingana na within the law, within the biblical perspective. Your life must be Bible based. Maisha yako lazima yawe misingi yake ni Biblia. Unatii Biblia sana. Huyo ndio maana wewe ni mke wa mwana kondoo. Sio kwenda kanisani kujisitiri. Sasa umevaa nguo kubwa ndio umeokoka. Never. Waislamu wanavaa kubwa. Juzi nimepanda gari nikaona Muislamu amevaa nguo paka hapa chini imefunika hapa paka ni paka ndugu mwingine akatoa akaiweka hivi. Yaani imejaa vizuri. Wewe umevaa tu imefika hapa. Oh, tunaenda mbinguni. Mbinguni kwa nani? Wapi? Ama umedhania mbinguni unaingia kama ni kama unaingia Morogoro? Hapana, mbinguni unaingia mbinguni kwa masharti. Hebu sikiliza nikueleze sasa. Nimekueleza mjane, tazama na kueleza kuhusu yatima. Kumbuka sisi tunaitwaje? Mungu ni nani kwetu? Baba wa mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo ni Baba yetu anayekaa mbinguni, ni Mungu, si ndio? Listen to me carefully. Baba yetu uliye mbinguni, siko kwenye Biblia. Kwa hiyo baba yetu. Sasa kwa baba Mungu ni baba ya wenye dhambi kweli? Hapana. Ukiwa mwenye dhambi, Yesu Kristo akasema ninyi ni wa baba yenu Shetani, baba yenu Ibilisi adanganyaye tangu mwanzo wa kuumbwa kwake, hana kweli ndani yake. You listen to me. Kitu this is a good point. Weka makini, this is a good point. Kitu ambacho Mungu alimshinda shetani kutumia ni kweli. Kweli, kweli ni nini? Neno lake. Ndio maana Yesu Kristo akasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi ambaye ni muongo tangu kuumbwa kwake. Sikiliza kimakini, kweli haimo ndani yake wala haikuwa ndani yake kweli. Kwa hiyo utamshinda Ibilisi jinsi malaika na Mungu alivyomshinda mbinguni wakamshusha, kutumia kweli ambayo hana tangu kuumbwa kwake, kutumia neno la Mungu halimo ndani ya shetani.
Ndio maana mnang'ang'ana kufunga, mnaomba, oh, makakaka, mnanena kwa lugha, oh mtakatifu, ikusaidii. Hiyo vitu yote shetani anajua. Shetani anaomba sana kukuliko. Have you seen the worshiper? They conduct, sijui anaomba mara ngapi kwa wiki. Auone manabii wa uongo venye wanaomba, auoni venye wanaimba. They are using something we call goddess of worship. Ndio maana manabii wa uongo wana worship sana, na worship zao utaona zinakufurahisha katika dhambi, zinakufurahisha sana katika dhambi zako, maana he is a goddess of sin, goddess of worship. Hiyo ni spirit ambayo ina run. Ndio maana utaona manabii waimbaji wa nyimbo za kidunia kama hawa akina Rayvanny, unaona wanaanza kuimba gospel zingine za ajabu ajabu. Kama anaitwaje huyu mtu simjui, lakini nilisikia gospel kwamba namuogopa Mungu pekee, simuogopi mtu. Nilionaona kitu kama hicho, kwa sababu they can sing because anga sasa imetawala na goddess of worship, na ndio nyinyi mna worship huyo goddess ako ndani ya Ezekiel. Sikiliza nyimbo ya Ezekiel, haitakufanya utubu, lakini itakufanya uanze kutafuta nyota, itakufanya uanze angalia manabii wa uongo the way they worship, goddess of worship. Hale bremesailaita. Nilikuwa na kueleza yatima kweli, nimekuibia siri. Utamshinda shetani kutumia kweli, maana hana. Ndio maana siku moja niliona maono, nimesimama nje ya nyumba, nikaona mapepo yamekuja, majeshi ya mapepo yamekuja paka, unaona wale wanajeshi wanakuanga na kitu kama tochi hapa, wamekuja na mabunduki za rohoni, silaha hatari. Nilikuwa na ndugu yangu nimeshika Biblia mkononi, wakampiga ndugu yangu mshale hapa, akaishiwa nguvu, akaanguka, akakufa. Yaani maana amekufa kiroho. Mimi nimesimama najaribu kusema ninawakemea katika jina la Yeshua aliye hai, toka shetani. Bado mishale inakuja. Kilichonisaidia nilikuwa na kinga na Biblia, na kinga na Biblia inakuja karibu hivi, na kinga na kinga. Sasa kitu ambacho nilikumbuka nikiwa kwenye maono nikasema, oh, vita vya kiroho ukiomba shetani hana ile kweli. Kwa hiyo ukilinganisha maombi yako yakiwa na hiyo kweli ndani yake na neno la Mungu ndani yake, umemshinda. Nikasema imeandikwa, Mungu ni moto ulao, ninaamuru moto kutoka mbinguni uwateketeze. Niliona mapepo yanachomeka. Nasema imeandikwa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, nami katika imani hiyo ninaamrisha nguvu, nanyi shetani mkapate kuangamia. Mapepo yanaishia ishia, yanaishia ishia. Ndo nikashinda vita. Umeelewa vita vya kiroho? Nitakuja kukuelezea. Hiyo ni somo ya siku nyingine, lakini unaweza ukachukua point. Maombi yako lazima yawe neno la Mungu ndani yake. Hiyo ndio inamshinda shetani, sio eti ukienda Baba Mtakatifu uketie mahali pema palipotukuka, ni nani kama wewe Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Mimi ni mtumishi wako, mimi ni kama udongo, mimi ni kama mavumbi, you are doing nothing. Hiyo sio maombi, mnaomba vibaya. Na ndio kanisani wako. Oh, same Baba nisamee, Baba nitakase, sante kwa kuniumba, sante kwa kuniokoa. Yes, ribatre haya sikre haya sikre haya. Bwana amekataa maombi hayo. Mwenye anaweza kutafsiri hiyo lugha atafsiri. Wale wasioweza kutafsiri wacha niwatafsirie. Bwana amesema, ninyi mnadhani katika maombi yenu mengi ndipo nitakapowasikia? Hiyo ndio imekuwa hiyo lugha. Unajua, na nena tafsiri huwa inakuja hapa. Utatafsiri pia wewe. Kwenda mbinguni sio mchezo, utatafsiri. Usipotafsiri wewe ni bubu mbinguni. Kumbuka bubwa wako mbinguni, bubwa wako. Kwa hiyo you are not going to heaven. Ndio maana niliwaambia makarama ziwasaidii, karama karama karama. Haina haja ya kuwa mtenda kazi. Mimi sasa hivi nikiwa muumini nitakuwa na furaha kuliko sasa. Nakuwa tu muumini mwaminifu na afanya kazi ya Mungu. Nikipewa huduma nafanya. Hakuna kitu na karama. Hivi vitu lazima vifunguke vyote.
Ni karama ya jicho, lazima utaanza kuona. Karama ya mdomo, lazima unene kwa lugha. Si niliwaambia paka kila mtu anene kwa lugha ndio kuzaliwa kwa roho? Lakini the best foundation, msingi kabisa wa kuzaliwa katika roho ni hapa. Maana mdomo ndo unasababisha ukuwe na dhambi, si macho. Niliwaambia ukiangalia kahaba hivi hujatenda dhambi, lakini ni kishawishi cha dhambi. Yaani ukimwangalia, anaingia akilini. Unaanza kufikiria nitazinije naye, nitazinije na huyu kahaba mweupe. Kwa hiyo ukifikiria hivyo itatokea hapa, ndo dhambi. Ndio maana Yakobo akawaambieni ulimi ni kiumbe kidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Pia maandiko katika Mithali akasema ulindeni ulimi wenu, alindaye ulimi wake atafanikiwa, lakini mpumbavu ulimi wake utamletea madhara. Yes. Ndio maana amwangaliaye kahaba akamtamani amekwisha kuzini naye. Umesikia hiyo sentensi? Ngoja nieleze katikati. Amwangaliaye kahaba hajatenda dhambi, lakini akamtamani amezini naye. Sasa dhambi sio kumuona hivi, dhambi ni kumtamani akilini mwako. Ndio maana maandiko ya kusema amwangaliaye kahaba amekwisha kuzini naye. Amwangaliaye kahaba akamtamani, akamtamani ndio kubwa, akamtamani amekwisha kuzini naye. Ndio nimekuambia ukiangalia kahaba hivi, hey, amevaa vibaya, ukamtamani, itaingia akilini. Kwa hiyo kumtamani itaanzia akilini. Ukimwangalia hivi utamuona kweli. Hiyo picha itapita. Hii macho ni kamera tu, ni kamera. Macho ni kamera. Macho ni kamera. Nitakuja kufundisha macho yako venye imeumbwa. Hii macho hapa juu iko na kitu kinaitwa, kuna eye witness, kuna object inaitwa eye witness. Baada ya eye witness kuna eye differentiator, image differentiator, yani kuna image witness. Baada ya image witness kuna image differentiator. Baada ya image differentiator itatumwa sasa kwa akili, lakini nyuma ya akili pia iko na kitu inaitwa image receiver, alafu image differentiator, image interpreter. Hiyo vitu haiko kwa shule, hiyo vitu ni hekima ya mbinguni. Hiyo vitu nilifundishwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana shuleni hutapata, yeye ndiye alikuwa anaipea jina, anasema ukiangalia hapa mbele ya macho. Na nilikuwa nafundishwa saa 9 usiku, niko njaa. Sijawapea ushuhuda kidogo. Niko njaa. Ndio nimelala njaa, naamushwa saa 9. Mikaeli akanisalimu. Salamu, mwana wa aliye juu. Mimi ni malaika Mikaeli. Lugha yangu ni hii. Akanena kwa lugha. Lidre saya adrisa masi, lidre andrisa andrisa. Akasema tumetumwa. Alikuwa na Gabrieli, Rafaeli na Urieli. Na Bwana mwenyewe yupo hapa. Kwa hiyo akaanza, nataka nikufundishe jinsi ya kumfungua kipofu. Kwa nini vipofu wengine wanaangalia hivi na hawaoni, lakini wengine wako hivi wamefunika macho wote hawaoni? Lakini kwa nini huyu mwingine abaki hivi na huyu mwingine ako hivi? Ni kwa sababu huyu mwenye ako hivi amefunikwa eye image differentiator, kiungo fulani hapa kwa macho, pepo limefunika hicho kiungo cha image differentiator. Sasa anaona vitu lakini hatafsiri kwamba hiki kitu ni cha blue, hiki kingine. Image differentiator iko na two level ndani, kuna color differentiator, umbo inaitwaje, size differentiator, alafu kuna umbo the venye imeumbwa, venye kitu imeumbwa. Ukiangalia kamera na unaona ni ya black one, lazima uone color kwanza, alafu uone inatoshanaje, alafu unakuja unaona venye imetengenezwa, how it is built. Hiyo iko ndani ya Image differentiator, lakini kubwa ni image differentiator, hizo ni sub branches. Kwa hiyo huyo mtu amefunikwa image differentiator, anawaona hivi lakini hajui huyu ni mtu, huyu si mtu, huyu ni mnyama, huyu si mnyama, huyu ni mweusi, huyu ni mweupe, huyu ni yellow, huyu ni green. Ndio maana ako tu hivyo, anaona lakini hawezi akadifferentiate. Mwingine mwenye ako hivi amefunikwa sasa image witness, eye witness, yaani haoni image lakini akiona anaweza differentiate. Hiyo ni ya siku nyingine, tutawafundisha mkisha okoka. Sasa hivi hata ukielewa ni kamoja kamoja, lakini ukiokoka utaelewa kiundani. Kwa hiyo pia rohoni ni hivyo. Moseriadremc. Maandiko yanapowaambia vizuri, dhambi inatokea hapa. Nje ni kishawishi. Ndio maana pia ni vizuri usitembelee maeneo ya dhambi. Okay? Ni vizuri usitembelee maeneo ya dhambi. Muziki wa kidunia ukiimbia nje ukiusikiliza si dhambi, lakini ukikuingia tu na unaanza, akili yako inaanza kuimba pamoja, yani inaanza kuenjoy, hiyo ndio kuutamani, amesha tenda dhambi. Ndio maana amtazamaye mwanamke hajatenda dhambi, amtazamaye mwanamke akamtamani, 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 akamtamani. Kwa hiyo asikilizaye miziki ya kidunia akaifurahia ameshatenda dhambi. Nitakuja kufundisha utakatifu, yani hapa tu nifundishe venye akili yako inaweza ikawa takatifu, lakini not now. Nao watu hawaelewi. Nasema mimi ni mwana wa Adamu. Watu hawaelewi. Now sasa hivi hii kitu ambayo nafanya inaitwa evangelism. Okay? Evangelism. Haya, sikiliza. Nilikuwa nakueleza Yesu Kristo si Mungu. Nikakuuliza maswali. Ningependa hii clip ishie hapa, niendeleshe vizuri. Sasa hapo hiyo clip nyingine nieleze kiundani sababu kuu Yesu Kristo si Mungu, alafu sababu kuu Yesu ni Mungu. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Jina la Yeshua lipewe sifa, maana ndilo jina la pekee. Usitumie Yesu Kristo, ama ukitaka tumia, I don't force anyone. Mimi nawasaidia. Mola glory masi. Haleluya, haleluya. Mpate kubarikiwa wanangu.